Muslim, arraqamu raqaman la thalitha, namba ni mbili peke yake katika ulimwengu, hakuna namba ya tatu. Nambari ya kwanza ni nambari inayoitwa namba nyepesi, na namba ya pili ni namba inayoitwa namba ngumu. Na Muislamu daima dawama anatakiwa kuwa namba ngumu, hatakiwi kuwa namba nyepesi. Namba nyepesi ni mwanadamu mdogo ambaye hatajiki. Insanun la athara lahu fi hayatihi, ni mwanadamu ambaye hana athari katika uhai wake. Insanun la maana lahu, ni mwanadamu ambaye hana maana. La yudhkaru fi hayatihi, la yudhkaru baada hayatihi, mwanadamu ambaye hatajiki akiwa hai, mwanadamu ambaye hatajiki baada ya kufa. Hii inaitwa namba nyepesi, raqamun sa'bun, namba ngumu. Hadha raqam insanun kabir, ni mwanadamu mkubwa. Madhkurun fi hayatihi, mwanadamu ambaye anatajika katika uhai wake. Yadhkuruhu Allahu fi malaihi wa yadhkuruhu nnasu fi majalisihim. Namba hii ya mwanadamu ni namba, mwanadamu huyo anatajika na Allah akiwa na malaika. Namba hii ngumu ni namba ya mwanadamu ambaye watu katika vikao vyao wanamtaja. Al-aqlamu tasubbu almidada bikitabati ismihi, kalamu zinamwaga wino kwa ajili ya kuandika jina lake. Al-uqulu tudhayu awqatan hifdhan lismihi wa tadhakkuran fismihi. Huyu mwanadamu anaitwa namba ngumu ni mwanadamu ambaye kalamu zinamwaga wino kuandika jina lake, lakini akili za wanadamu zapoteza nyakati kwa ajili ya kuhifadhi jina la mtu huyo na kumtafakari alikuwa ni mtu wa aina gani. Mwanadamu anaitwa Muislamu anatakiwa awe namba ngumu na sio namba nyepesi. Al-ibratu laysat al-ibratu an tudhifa sanawatin, walakinna al-ibrata an tudhifa hayatan ila sanawatik. Mazingatio sio kuongeza miaka, hayo sio mazingatio, lakini mazingatio ni kuongeza uhai kwenye miaka yako. Yule ambaye aliyoishi miaka 80 lakini akifa amekufa kila kitu, hakuna anayemtambua. Ashindwa na yule aliyoishi miaka 25 lakini krediti ya uhai wake baada ya kufa yaendelea. Huyu ndio anatakiwa katika Waislamu. Ichague namba yako. Namba yako ni ipi? Namba yako ni nyepesi au namba yako ni ile ngumu?
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.